Dakta mtazamaji, karibu tena, niendelee kukupasha yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Na awamu ya 12 ya tuzo za Kalasha inafanyika hii leo katika hoteli ya Safari Park. Waziri wa Michezo na Tamaduni Ababu Namwamba ni miongoni mwa wale watakaohudhuria. Tuzo hizo za kimataifa zinajumuisha vitengo 39 ikiwa ni ongezeko la vitengo 9 ikilinganishwa na mambo yalivyokuwa mwaka uliopita. Mwanahabari wetu wa masuala ya burudani Monique Bet anajiunga nasi kwa mengi zaidi. Monique, naona umependeza kweli. Mambo yapoje kwenye tamasha za Kalasha?
Asante sana Hadia. Tuko kwenye hoteli ya Safari Park Nairobi na tuko na wageni. Tumejiandaa na leo ni siku ya wasanii, na tukiongea about creative economy tuko na KFC boss Timothy Owase, karibu sana.
Asante sana.
Yes, tunaongea kuhusu Kalasha International Film and TV Awards. We have a lot of nominees. Tuambie haraka haraka kwa nini siku ya leo ni siku ya maana sana?
Siku ya leo ni siku ya muhimu sana kwa wasanii wote nchini Kenya, na siku ya leo tuko hapa Safari Park ili tuweze kusherehekea washindi wa tuzo la Kalasha Awards the 12th edition. Kwa hivyo tuko hapa Safari Park ili tuweze kusherehekea na wao pamoja.
Unajua kuna wageni wengi alafu tunajua tuko na waziri ako na sisi leo
Tuko na waziri na tuko na seneta wa Nairobi na tuko na wasanii na wageni wengi sana kutoka nchini na wengine kutoka nje ya nchi.
na tuko na seneta wa Nairobi pia na wasanii ndio.
Yes.
Watu wengi sasa wanapenda films and TV shows ambazo zimetengenezwa hapa Kenya. Ni tofauti gani ukiangalia miaka 10 iliyopita na sasa hivi? What is the difference when it comes to how it has been?
Storytelling has become a very big business, and for us at Kenya Film Commission, our intention is to power this storytelling component into real business in this country, and also to provide an avenue for job creation, branding our country, as well as creating an avenue to showcase what we have to offer in terms of culture, sceneries, as well as skills and talent. So tonight, we are celebrating the excellence in the industry. We always watch TV, watch programs on mobile phones, but we do not see the people behind the scene who normally provide this particular kind of content. So tonight we are here to celebrate all of them and award them.
Wonderful. Yes.
Yes.
Hongera kwako na kazi ambayo unafanya.
Asante sana.
And of course, you can keep up to speed on social media. It is Kalasha Awards 2022. My name is Monique Betts. Let me get back into the party. And of course, back to you in studio, Hadia.
Asante sana.
Oh, one more minute.
Tuko na waziri.
Tuko na waziri tunamkaribisha.
Nimesahaulika.
I was very, very excited to get back to the party, but very quickly, your presence here is applauded.
Yeah.
And of course, to see you here, CS Ababu Namwamba, it is a privilege. Watu ambao wanatutazama nyumbani wanajiuliza kwa nini umekuja hapa leo Safari Park kwa Kalasha International Film and TV Awards.
Nimekuja hapa kwanza kutuma ujumbe ya kwamba sanaa ni muhimu na kwamba katika serikali hii mpya ya Kenya Kwanza tutapatia sanaa kipaumbele, ya kwamba sanaa lazima iwe katikati kabisa katika mipango ya kiuchumi wa taifa letu. Na kwa hivyo nimekuja hapa kusherehekea wanasanaa kwa sababu kwa kawaida wanasanaa hapa nchini hawapewi ile hadhi inayohitajika.
Yes.
So nimekuja hapa kuhakikisha kwamba ni mwanzo mpya, tunataka kuwapa wasanii wetu hadhi. Tukiwa na sherehe kama hizi, tuje tuwasherekee, tuwashangilie na mbwembwe na vigelegele, na vilevile tunapowapa zawadi tuwazawadie kwa njia inayostahili. Na tunaposonga mbele, sasa wizara ninayosimamia ni wizara ambayo sasa iko na idara maalum ya sanaa. Kwa hivyo wanasanaa watarajia kwamba tutakuwa na msisimko mpya